Ni vizuri Waislamu tukumbushane tarikh na tuifahamu tarikhi yetu sisi Waislamu, tarikhi ambayo leo wanaopinga Uislamu kwa dhahiri na kwa siri wanajaribu kutumia kila mbinu na namna ya kujaribu kuifuta tarikhi hii iondoke katika fahamu za Waislamu. Mambo mengi leo ya Waislamu yamesahaulika katika tarikhi yao. Vijana wa Kiislamu leo wengi wao hawafahamu tarikhi ya Uislamu, bali hawafahamu hata sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, licha kufahamu tarikhi yenyewe ya Uislamu baada ya kufariki Mtume, tarikhi ya Khulafa ar-Rashidun, tarikhi ya masahaba waliokuja baada yao, tarikhi ya al-umam zilizokuja baada ya ukhalifa, al-dawla al-Umawiyya wa dawla al-Abbasiyya na dawla zilizofuata baada ya dola hizo. Haya ni mambo makubwa katika tarikhi, ni mambo muhimu katika sera ya Mtume. Yametokea mengi ambayo leo kutokamana na mabadiliko ya anga na mazingira na namna ya vile ulimwengu unavyopelekwa na wasiokuwa Waislamu, mengi yakafutwa na mengi katika tarehe yameondolewa au kuna majaribio ya kujaribu kuharibu au kubadilisha. Ndio unakuta leo vijana wa Kiislamu wameyasahau. Kwa masikitiko utaona vijana wa Kiislamu au hata watu wazima mambo ya sera na mambo ya tarikh hayafahamu, lakini mambo ya tarikhi isiyokuwa ya Kiislamu, mambo mengine ya upuzi yasiyokuwa na maana kama mipira na wachezaji na waimbaji na ahlul fujuri na ahlul fisqi, Waislamu wanawajua, kuanzia wachezaji wa timu za mpira mpaka waimbaji, mpaka nyimbo zao, mpaka stori zao na tarikhi zao na historia zao, zote zinajulikana na Waislamu, ili hali Muislamu huyo hamfahamu vizuri mtume wake salawatu rabbi wa salamu alayhi, licha ya kufahamu masahaba. Nasema haya ndugu zangu Waislamu kwa sababu leo katika Shaabani ni tarehe 13. Ukimuuliza Muislamu leo kwa haraka haraka katika mwezi wa Shaabani tarehe 13 inakukumbusha nini katika tarehe yako, si rahisi kupata jawabu. Lakini katika siku kama ya leo katika tarehe ya Uislamu mnamo mwaka wa 15 Hijiria tarehe 13 Shaaban kulitokea tukio kubwa sana katika tarehe ya Uislamu. Tukio lenyewe katika khilafa la ukhalifa wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kulizuka au kulipiganwa tukio la ghazwa au maarakatu al-Qadisiyya. Maaraka ya Qadisiyya ni mapambano baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, mapambano makali, mapambano ambayo yalikuwa ni miongoni mwa mapambano makuu na makubwa katika tarikhi ya Uislamu baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Majeshi ya Waislamu yakatoka kwa amri ya Umar ibn al-Khattab akiwa ni khalifa, chini ya uongozi wa kamanda Saad ibn Abi Waqqas. Huyu Saad akiwa ndiyo kiongozi wa jeshi la Waislamu, na yeye kadhalika akaeka kiongozi wa kila kikosi cha Waislamu. Wanakwenda kupambana na Al-Furus wakiongozwa na Rustam. Mapambano yalipiganwa makubwa, yanajulikana katika tarikh. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mpaka siku ya tano, mpaka mwisho wa vita wakaanguka Waislamu shuhada fi sabilillah, zaidi ya Waislamu wapambanaji wapiganaji 8,000. Na kule katika daula la Furus wakaanguka kufar wanaozidi 50,000. Nusra ikatangazwa kwamba ni ya Waislamu. Allahu akbar. Allahumma ya munzil alkitab wa ya mujri as-sahab wa ya hazim al-ahzab Ihzim ahzab al-batil ya rabbal alamin. Allah azza wa jalla kwa amri yake na kwa nusra yake akaangamiza jeshi la Furus, likaangamizwa na jeshi la Waislamu ambalo kama inavyojulikana kwa kawaida linakuwa ni kidogo kuliko jeshi la wasiokuwa Waislamu. Lakini waumini wanapopigana hawapigani kwa idadi, hawapigani kwa silaha, hawapigani kwa ujuzi wala kwa ufundi wa kivita, bali wanapigana kwa iman na wanapigana kwa kuitakidi ya kwamba nusra ni ya Allah azza wa jalla. Wa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah wallahu ma'a sabirin. Hiyo ndio kanuni ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waumini.